Ndugu wapendwa watazamaji, tunaendelea na kutoa elimu juu ya kilimo cha kitalu nyumba. Zao hili kama unavyoliona hapa, zao la nyanya. Nyanya ni kati ya zao kubwa sana ulimwenguni linalotumika kila siku. Hilo nyie ni mashahidi. Hakuna siku inayotokea mtu akapika chakula pasipo kuwepo na kiungo cha nyanya. Hivyo basi tunawaasa wakulima wale wanaokuwa na wasiwasi na wanaokuwa na uoga wa kuingia katika kilimo waweze kukifanya kilimo kiwe cha kisasa na kilimo chenye mpangilio bora kama huu unavyoonekana. Mpangilio huu, mpangilio mzuri tunaofanya kwenye kitalu nyumba. Nyanya hii ni aina ya Uwezo, nyanya aina ya Uwezo tuliyoipandikiza mwezi wa 10 na mpaka sasa tunatarajia mwezi wa 10 2020, lakini mpaka sasa inaendelea kutoa mazao bora na mazuri kama yanavyoonekana hapa. Nyanya hii ni nyanya aina ya Uwezo na inatoa mazao bora kama yanavyoonekana hapa. Katika kitalu nyumba nyanya tunakuwa tunazifanyia kuziwekea support, tunaziwekea aidha inaweza ikawa ni miti, lakini tunashauri kutumia kamba kama hizi zinavyoonekana hapa. Kamba hizi tunakuwa tunazifunga kuanzia nyanya inavyokuwa na muda wa wiki 3 baada ya kupandikizwa, tunaziweka kamba hizi kwa lengo la kuzisaidia nyanya hizi ziweze kwenda juu zaidi na kutoa mazao bora zaidi. Faida ya kamba hizi tunaita kwa jina lingine ni staking, kusaidia au support ya kusaidia hizi nyanya zisiweze kuwa na kudondoka chini, kushambuliwa na unyevunyevu unaosababisha nyanya ziweze kuoza kwa huku chini. Bahati nzuri tumeweza na tumelifanya hilo kwa vitendo zaidi kama inavyoonekana hapa, nyanya zote zimefungwa kuelekea juu. Nadhani inaonekana vizuri kabisa. Nyanya hizi zinakuwa zinachumwa kila baada ya wiki moja, na maanisha kila wiki tunakuwa tunachuma, tunaingia tunachuma. Kwa wiki tunachuma mara moja. Kwa mfano kama leo hii nyanya hizi zimechumwa, tunatarajia tena wiki ijayo siku kama hii tuweze kuchuma nyanya hizi. Kama nilivyotangulia kuzungumza hapo mwanzo, nyanya hizi zitaendelea kutoa mazao bora mpaka kwa muda wa miezi 9 bila kuwa na tatizo lolote hapa katikati. Nyanya zetu kama zinavyoonekana ni nyanya ambazo hazina mashambulio yoyote ya wadudu wala shida ya maji wala shida ya majani kunyauka, kwa sababu joto linaloingia humu linaingia ni joto ambalo limepunguzwa makali na paa la kitalu nyumba au green houses. Kwa hiyo hili ni zao letu la nyanya kama linavyoonekana, linakuwa linatoa mazao yake ya ubora zaidi. Na ili nyanya yako iweze kutoa mazao mazuri zaidi iwapo katika kitalu nyumba ama hata itakavyolimwa kule nje, lazima tuifanyie kuitolea maotea. Ninapozungumzia maotea, naweza nikatoa mfano mmoja. Ninapozungumzia maotea ni kama kipande hichi hapa. Kipande hichi ni otea ambalo linatakiwa litolewe, ling'olewe katika mmea wetu na kuweza kutupwa. Kwa nini tunatoa maotea? Tunatoa maotea kuzuia ule ushindani katika virutubishi vinavyochukuliwa katika udongo na kufanya nyanya zako zinavyoendelea juu ziweze kutoa matunda bora. Tunachokifanya, tunaacha otea au tunaacha zao kipande cha nyanya kinachoendelea mbele kwa huku juu peke yake. Lengo letu ni kupata mazao bora. Otea lingine mfano wake mzuri ni hili hapa, linahitajika kutolewa. Wakulima wengi wanakuwa wanajisahau na kuacha maotea kama haya katika mazao yao, aidha wamelima katika kitalu nyumba ama wamelima kule nje, tunaita outdoor, wakijidanganya ya kwamba maotea haya yatawapa mazao mengine zaidi. Hapo mkulima unakuwa unajidanganya na mwisho wa siku unakuwa na miche mingi yenye majani mengi, lakini uzalishaji wake na mazao yake ama matunda yake yanayotoa yanakuwa ni chini ya kiwango ulichotarajia. Kingine, katika kufanya kunyanyulia kamba hizi, tunasaidia mkulima anavyoingia katika shughuli ya kuvuna ama kutoa matunda katika eneo kama hili, inampa yeye urahisi wa kuyaona mazao yepi yamefikia wakati wa kuchumwa na kuweza kupelekwa sokoni. Na tunashauri mkulima aweze kutoa nyanya zake shambani mapema Kabla hazijaanza kubadilika rangi kufikia rangi ya uwekundu. Rangi ile inavyobadilika, zao linavyobadilika rangi na kufikia hali ya kuwa jekundu, I mean nyanya, zao la nyanya, inasababisha mkulima uweze kupoteza mwendelezo wa uzalishaji. Na maanisha nini ninaposema mwendelezo wa uzalishaji? Ninachokimaanisha, kwa mfano mmea wetu huu hapa ulianza kuvunwa matunda toka kadri unavyoenda juu tunakuwa tunatoa yale matunda, zile nyanya tunazitoa ili endelea kufanyaje, kutoa matunda mengine kwa juu. Nini kinatokea endapo mkulima unavyoacha mimea yako iendelee kuwa na matunda kwa huku chini yakiwa tayari yameivwa? Utasababisha maua yanayozalishwa kwa huku juu, maua yanayozalishwa kwa huku juu kama yanavyoonekana yaweze kutoa watoto hafifu, ama kwa muda mwingine maua haya yanakauka bila kuwa na watoto. Kwa hiyo mkulima, usipofanya uangalizi wa makini katika kilimo chako cha nyanya, aidha cha kitalu nyumba kama hapa ndani ama cha kule nje, itakusababisha wewe kuwa na mavuno machache, kwa sababu maua yanayoendelea kwa mbele yanakuwa yanakauka kutokana na ya kwamba wewe hujachuma mazao mapema ya huku chini. Mkulima mwingine anaweza kauliza kwa nini tunatoa mazao kabla hajafikia hali ya kuwa mekundu yakiwa shambani. Nyanya hizi tunazitoa shambani kabla hazijawa nyekundu kuzuia ushindani wa matumizi ya virutubisho vinavyotoka katika udongo kuja sehemu za juu za mmea. Tunda hili linapofikia hatua ya kuvunwa ukaliacha likaendelea kukaa hapa, virutubisho vyote vinavyotoka chini ya mmea kuja huku juu lazima vitapitia kwanza hapa kwenye tunda, na ndipo baadaye ziweze kwenda sehemu za juu za mmea. Na hasara nyingine ya kuacha matunda yako yakaendelea kuwepo shambani kwa muda mrefu ni kwamba nyanya hii itafikia kiwango itakuwa na maji mengi. Ikishakuwa na maji mengi itaanza kupasuka, na katika kupasuka kwake itakuwa imepoteza tena ubora wa kupeleka sokoni. Nyanya yako itaweza kupasuka na kuwa na michirizi michirizi ambayo inasababisha kupoteza ubora wake na wewe mkulima kushindwa kupata matarajio uliyoyapanga au malengo au faida uliyopanga kuipata katika zao hilo la nyanya utakalo lima. Kingine, katika kitalu nyumba tunakuwa na programu ya kufanya kama nilivyozungumza, kutolea maotea kwa lengo la kupata mazao zaidi na zaidi. Asanteni sana, natumaini mmejifunza mengi kupitia project hii ya The Young World Feeders. Asante sana.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.